Mwanamume mmoja alifariki huku polisi mmoja wa akiba akijeruhiwa na nyumba tano kuteketezwa mapema leo kufuatia kile kinachodaiwa kwa shambulizi la kigaidi katika kaunti ya Lamu.
Uchunguzi unaendelea huku naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Lamu Magharibi Gabriel Kioni akisema wanafuatilia tukio hilo kubaini kiini chake.
Hii ndiyo taswira kamili ya shambulizi hilo la asubuhi. Askari wa akiba alijeruhiwa katika shambulizi la kigaidi la maeneo ya Witu, Juhudi na Salama katika kaunti ya Lamu. Kuthibitisha tukio hilo, naibu kamishna wa Lamu Magharibi Gabriel Kioni alisema uchunguzi umeanzishwa mara moja dhidi ya tukio hilo.
Kuna nyumba kama tano na ni sehemu ambayo zimeenea, zile distances ni sehemu ambazo zimeachana kutoka hapa kwenda mahali ambapo kulikuwa na mauaji, yule mtu alipochomoa nyumba na akauawa ni kilomita kadhaa.
Lakini kuna kijana alikuwa ameajiriwa hapa, alikuwa anaitwa Wang'ombe. Na Wang'ombe ni rafiki yetu, ni mkaaji wetu, ni mkulima mwenzetu, lakini ndiye amepatwa kwa hii nyumba na akafanya kuteketezwa kama mnyama.
Wakazi wanasema serikali inafaa kuingilia kati ili kuzuia maafa zaidi na uharibifu wa mali.
Hawa majirani tuseme kama wanaume ndio tunategemea wawe wakinini wakitusimamia kama sisi wamama wajane, na sasa ni kuuliwa na uliwa, wengine wanachomea manyumba kama hivi mnaona. Sasa mimi nauliza tutaenda wapi?
Ni vizuri linapoongewa jambo usalama weko, kama ni kampi ya KDF iwepo, kama ni kampi ya RDU iweko, JSU iweko, ili usalama uweko.
Kwa sasa usalama umeimarishwa katika eneo hilo. Yusuf Farah, Darubini.